Kutaarifu baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kuziangazia siku ya leo, na kikubwa ni kwamba maafisa upelelezi wa jinai kutoka kikosi kilichovunjiliwa mbali cha SSU na ambao walikamatwa kwa kushiriki ama kwa tuhuma za kwa wahalifu kufikishwa kotini leo. Mtazamaji, taarifa hiyo tunazidi kuitupia jicho, tutakuwa tunakufahamisha vilevile. Aliyekuwa mwaniaji kiti wa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kiambu ambaye ni Gladys Chania atafikishwa mahakamani na katika ile kesi ambayo ni ya mauaji ya mumewe. Ni amekuwa kwenye rumande kwa siku 7. Leo atakuwa anafikishwa mahakamani ili kuweza kujibu, kukiri au kukataa mashtaka hayo. Vilevile mtazamaji, kamati ya uteuzi ya bunge la kitaifa kuanza kujadili mawaziri wateule waliopigwa msasa juma lililopita, huku ikitarajiwa kutoa ripoti yake chini ya kipindi cha wiki moja. Mtazamaji, hizo ndizo baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kuziangazia. Tutakuwa tunakupa mengi zaidi kadri tunavyozidi kusonga. Hivi sasa mtazamaji, nikupe methali ya leo.
Methali ya leo: mgeni anavanga.
Vanga ni ila.
Maana yake, mgeni hawezi akachukua jukumu au kuendesha mambo katika mazingira asiyoyaelewa kwa kuwa hana uzoefu nayo. Hivyo, anaposhiriki jambo lolote pasipo usaidizi, haliwezi likatengenea sawa na inavyotakiwa.
Matumizi. Ni wadhi kwa mgeni aache kujihusisha na mambo asiyoyafahamu asije akayaharibu.
Methali yenye maana sawa ni mgeni hagani, akigana hapewi mji.
Na mtazamaji, ni methali ambayo tunakuacha nayo uzidi kutafakari hali ya maisha hiyo. Mtazamaji, hivi sasa tuangazie taarifa ambazo tumeziangazia, na ni kwamba halmashauri huru ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA imetaka kitengo cha kuangazia utendakazi wa polisi IAU kujiondoa katika uchunguzi wa maafisa wa polisi katika kesi mbalimbali ambazo maafisa wanadaiwa kuhusika, ikiwemo swala ibuka la hivi karibuni la kitengo maalum cha DCI SSU ambacho kinahusishwa na mauaji tatanishi. IPOA imetaja kuwa ama kikatiba ndio ina wajibu wa kufanya uchunguzi mwafaka wa kitengo cha polisi bila upendeleo, ikiongeza kuwa baadhi ya vitengo katika idara ya polisi havielewi wajibu wake kikamilifu.
IPOA assures Kenyans of full commitment to deliver on its mandate and consequently contribute towards professionalism of the National Police Service through tenacious efforts to eradicate all forms of extrajudicial and enforced disappearances. And this commitment includes even collaboration with criminal justice systems actors, such as the Office of ODPP and civil society organizations, to just ensure that cases of enforced disappearance and extrajudicial killings are attended to and judicial relief given where due. And now I go to the statement, a copy of which will be availed to you at the end of this conference. IPOA on extrajudicial killings and enforced disappearance. This is the position of the authority. Under the Independent Policing Oversight Authority Act number 35 of 2011, the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, is obligated to hold National Police Service, NPS, accountable in the execution of its constitutional and statutory mandate. Under Article 244 of the Constitution, IPOA is further obligated to ensure that NPS is held accountable for their actions and that they strive for the highest level of professionalism and discipline. In the performance of its functions, IPOA is not subject to control or direction of any person, office, or authority, and this is provided for under Section 4, subsection 1, and Section 34 of the IPOA Act. Pursuant to Section 6A of the IPOA Act, IPOA is undertaking independent investigations into the supposed involvement of DCI Special Service Unit SSU in the disappearance of Zulfikar Ahmed Khan and Zaid Sami Kidwai, both Indian nationals, and their Kenyan driver Nicodemus Mwania in July 2022 in Nairobi. IPOA will, as a matter of priority, make appropriate recommendations. Pursuant to Section 5, pursuant to Section 4, 5, 6, and 7 of the IPOA Act, IPOA has commenced investigation and audit of recently disbanded SSU, that unit and other units, all formations.
Na mtazamaji, huyo ni Ann Makori ambaye ni mwenyekiti wa mamlaka hiyo ya utendakazi wa polisi ya IPOA ambaye anazungumza kuhusiana na suala hilo la ukatili wa polisi. Mtazamaji, shughuli ambayo tunazidi kuifuatilia tutakufahamisha katika taarifa zetu zijazo. Hivi sasa mtazamaji, nikuvushe nikupeleke kaunti ya Meru ambapo kumekuwa na mgogoro kwenye bunge hilo kati ya gavana Kawira Mwangaza na wale wawakilishi wadi. Na hivi sasa Kawira Mwangaza ambaye ni gavana wa kaunti hiyo anahutubu. Hebu tuvuke moja kwa moja tusikilize.
Ruka. Tumekutana na nyinyi mashinani nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people. Nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa cabinet, nipeleke kwa maofisa wengine, niwaambie MCA wamesema lazima ward, simply because Governor Munya was giving them, Governor Kiraitu alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie. Ndio nitawapatia, lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji kienyeji. Hapana, lazima kuwe na sheria na sheria ifuatiliwe. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na mimi kama gavana wa Meru, I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. I will not. Sitakubali hiyo. Nataka kila mtu afuate sheria na kila mtu atosheke na mshahara wake. Mimi kama gavana nimetosheka na mshahara wangu. Kwa hivyo naomba kila mtu atosheke. Sisemi hamjatosheka, lakini naomba nikiwa gavana kila mtu atosheke na mshahara wake. Kwa hivyo milango yangu iko wazi. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mkikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices. Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizani? Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group. Hiyo group ni mpango ya kienyeji na inaisha kienyeji. Hakuna mahali ni sheria iko hapo. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali.
Na mtazamaji, ndo shughuli nzima ambayo inafanyika katika kaunti ya Meru ambapo gavana wa sasa, gavana ambaye Ni mwanamke wa kwanza katika kaunti hiyo, Kawira Mwangaza, anahutubia wanahabari kuhusiana na mzozo wa uongozi katika bunge hilo la Meru. Mtazamaji, taarifa hiyo tunazidi kuifuatilia, tutakufahamisha vilevile. Mtazamaji, tukizidi kusonga mbele ni kwamba viongozi katika kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa serikali kuu kuhamasisha wakazi wa Mlima Elgon kuhusu swala la kupiga marufuku ya kuishi katika shamba la Chepkitale katika msitu huo. Hii ni baada ya mahakama ya mazingira kuamrisha jamii ya Ogiek kutoishi katika msitu huo, wakazi sasa wakiwa katika njia panda wasijue la kufanya. Mwanahabari wetu kutoka Bungoma, Wanji Sostin, na taarifa hiyo.
Jamii ya Ogiek ilikuwa imewasilisha ombi katika mahakama ya mazingira kutokana na kufurushwa kwao katika msitu wa Chepkitale Mlima Elgon mwaka 2016, kesi ambayo imekuwa ikiendeshwa na jaji watatu akiongozwa na Jaji Boas Olao. Siku ya Jumatano, kesi hiyo iliamuliwa na jamii zinazoishi katika msitu huo kuamrishwa kuondoka.
This court takes note of the fact that natural resources are not infinite, and the unsustainable utilization of natural resources undermines human existence. Undermines human existence. Forests play a major role in reducing the carbon footprint, which results in adverse climate changes and resulting from depletion of the ozone layer. Having considered all above, therefore, this court finds that the petition herein has no merit and the same stands dismissed with no orders as to cost, noting that this matter is a public interest claim.
They can always benefit from the forests without necessarily having to occupy and inhabit the forest. They can enjoy a lot of benefits from the forest without having to reside in there.
Ni suala ambalo baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo wametilia shaka ya taharuki, wakitaka serikali kuu kuingilia kati na kuhamasisha wakazi kutokana na uamuzi huo wa mahakama.
Waliamua kwamba Ogiek watoke msituni. Hiyo ni mambo inaanza kuleta taharuki, na ninaomba kama inawezekana mpeleke huko public participation, watu waongeleshwe ili tusiwe na mambo mengine ambayo yanaweza kutokea.
Kwa sasa wakazi wamesalia katika njia panda wasijue la kufanya, wakitaja kuwa shamba hilo ni la urithi kutoka kwa mababu zao. Rispa Chemosong na Alice Cherotich ni baadhi ya wale ambao wamekuwa wakiishi katika msitu huo.
Vile wanasema forest, mimi mwenyewe siwezi kujua ni forest kwa sababu tangu niliishi hapo, hata tangu mzee iko sijaona kama wamekuja kutuchoma sisi. Walichoma mimi kama mzee imetoka, imekufa. Sasa mimi nikabaki na hiyo watoto yangu.
Wakazi hao kupitia kwa wakili wao Leopard Sianga wakati wa uamuzi wa kesi akidokeza kuwa huenda wakaelekea mahakamani kupinga uamuzi huo.
Ni haki ya kila mtu kama hajatosheka katika mahakama kuu kutafuta usaidizi katika mahakama ya rufaa, hata katika mahakama ya upeo kabisa.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Mtazamaji, ni kutoe Bungoma ni kupeleke kaunti ya Kwale. Serikali ya kitaifa imeanzisha shughuli rasmi za ugavi wa chakula cha msaada kunradhi, kwa waathiriwa mbalimbali katika maeneo yanayokumbwa na baa la njaa kaunti ya Kwale. Kamishna wa kaunti hiyo Gideon Oyagi amethibitisha kupokea magunia 3,200 ya mchele na kilo 50, magunia 1,280 ya maharagwe miongoni mwa mengine. Zaidi ya wakazi 200,000 walioathirika na makali ya ukame katika maeneo ya Samburu, Kinango, Matuga na Lungalunga watapata msaada wa vyakula. Kamati zinazosimamia ugavi wa chakula hicho katika maeneo hayo zimeagizwa kuhakikisha msaada huo unawafikia walengwa. Gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani pia ameagiza chakula hicho kutolewa kwa watahiniwa wanaokumbwa na baa la njaa katika shule za kutwa na maalum.
Ni magunia 400 ya mchele, magunia 160 ya maharagwe na cartons 100 ya nyama ya mikebe. Kuna chakula ambayo pia tumepokea. Hii ya kwanza imeletwa na wanajeshi Halafu ya pili nayo imeletwa na NYS.
Pia nataka tu nipeane amri katika zile sub-county drought committee ya kuwa waweze kuweka chakula ambacho watapeana kwa zile day school zote wakati wa mtihani, watoto waweze kula chakula.
Mtazamaji, kwingineko, baadhi ya wakazi wa wadi ya Evurori eneo bunge la Mbeere Kaskazini wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Embu na ile ya kitaifa kuwalinda dhidi ya mabwenyenye ambao wameingilia kundi lao la maji na kusababisha wanachama wengine kukosa maji. Wenyeji hao waliungana kubuni shirika la kijamii linalosaidia kuwasambazia wenyeji maji ya kunyunyizia mashamba yao kutoka Mlima Kenya katika juhudi za kuangamiza njaa na ukame. Hata hivyo, sasa wanadai kuwa kuna mabwenyenye ambao wamebadilisha mabomba ya maji na kuyaelekeza kwenye shamba zao licha ya kutokuwa wanachama wa shirika hilo la kijamii.
Kwa vile mtu anakuaga anasikia kama huruma, akahurumia watu wengine, akawaleta wawe wa kusaidiana na yeye wapate maji. Na wale watu kumbe ni wakubwa, kumbe ni matajiri, walikuja waka overtake Kamarandi na wakaanza sasa kuwa wanapea watu wao maji. Watu wale walikuwa wanyonge, walitafuta maji wakawa hawapati maji.
Kuwa naenda kwa shamba yangu, ninalima, nikirudi nyumbani ninaoga, ninapika. Hakuna taabu, sasa imeisha yote. Hii maji sababu imerudishwa, wasiguse hata kidogo.
Huwezi ukaingia kwa mto uchote maji ama uchukue maji upeleke kwa shamba yako bila idhini ya serikali. Sheria inajulikana, ile inalinda mtu ambaye ako na CBO kama sisi, na mtu akiintervene na mambo ya maji yetu hatufurahi.
Mtazamaji, kamishna wa kaunti ya Tana River Thomas Sankei amezindua mpango wa usambazaji wa chakula cha msaada kwa familia zilizoathirika na kiangazi. Kulingana na Sankei, kaunti hiyo imepokea jumla ya magunia 2000 ya mchele na magunia 800 ya maharagwe kutoka kwa serikali kuu. Chakula hicho kitagawanywa kati ya kaunti zote ndogo, huku kila moja ikipokea magunia 400 ya mchele na magunia 160 ya maharagwe. Lori za kusambaza maji pamoja na chakula cha mifugo vilevile zitagawanywa kati ya wakazi 100,000 walioathirika katika ama walio katika hatari kubwa ya kuangamia kutokana na athari za kiangazi.
Siondoke. Haya, picha nachukua. Ina vipi? Inakuwa inaanzishwa na DC.
Ah, sio hii.
Sio?
Sio hii bro.
Haya, sina shida lakini picha tu pia.
Hiyo mpaka useme kwanza si
Wameathirika. Ifike hapo kesho tunawauliza walio katika sub counties wahakikishe hii chakula imegawanywa na imepewa wananchi ili iweze kuwa yenye manufaa. Chakula tunayo wakati huu, tuna gunia kwa kila sub county itapata gunia 400 ya mchele ya 50 kgs na 160 kgs, 160 bags ya beans. Na hiyo ni mwanzo tu. Serikali imehakikisha ya kwamba itakuja mara kwa mara. Na mambo ya water trucking kama vile mmeelezewa, hiyo pia inaendelea. Chakula cha ng'ombe na mbuzi cha mifugo that is, nayo itaendelea kusambazwa.
Mtazamaji, tusalie katika ukanda huo wa pwani na kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua rasmi mikakati mwafaka ya kubuni suluhu la nishati safi ya kupikia ili kukabiliana na athari mbovu za mabadiliko ya hali ya anga, haswa ukame uliodumu kwa muda mrefu katika eneo hilo. Kilifi ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeathirika zaidi na mabadiliko ya hali ya anga kutokana na ukataji miti, huku 80% ya wakazi wakitegemea nishati ya kuni katika shughuli zao za kila siku. Mtazamaji, tupate taarifa hiyo.
Firewoods and the making of charcoal. We are very apprehensive that these new technologies will benefit the people of Kilifi in that they'll be able to make the improved jikos.
The county government of Kilifi, through the Energy Directorate, has signed an MOU with Clean Cooking Association of Kenya, which will last for 5 years, and we signed the MOU this year. We are aiming to do capacity building in the county, and we are targeting youth groups and women groups across the 7 counties. Why are we doing so? Our people and most of the improved jikos that are being used in Kilifi County, they are coming from other counties. And looking at the time we are in, we want to train our people so that they can do production within the county itself.
The reason why we picked Kilifi County is because the use of biomass, it's at a very high percentage, and so we are trying to also mitigate the effects of climate change. That is why in this project we have policy and lobbying where we are lobbying for integration of clean cooking in their county energy plans, which will be their county development plans. And also we are doing capacity building, where we have been trying to work with the local communities using the briquettes installed in the counties, in the sub-counties, to the briquette machines installed in the sub-counties to capacity build and train the local communities, entrepreneurs and SMEs on how to make briquettes and use it as an income generating activity in replacement for charcoal.
Mtazamaji, tukizidi kukufahamisha, wafanyabiashara mjini Moyale, kaunti ya Marsabit, wanaitaka serikali kutatua sintofahamu inayoshuhudiwa baina yao na majirani wao wa Ethiopia ili kurahisisha biashara mjini humo. Kilio chao kinafuata hatua ya taifa la Ethiopia kuzuilia pikipiki na magari yao kwa miezi 6 sasa. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara tawi la Moyale, Mohamed Ali, uhusiano wa kidiplomasia baina ya Kenya na Ethiopia upo hatarini.
Lakini hii uhusiano tunaona wanaumiza watu yetu, wanaumiza wa vijana yetu, magari zetu zinachukuliwa, pikipiki zinachukuliwa. So watoto hata kwanza ni idle, ni pikipiki ndio inawaweka busy, inawafanya kuwa busy. So watoto wanarudi kwa baranda, pombe ni cheap hapa, wanakunywa hii pombe kali ya bei rahisi, miraa ndio hiyo, bangi ndio hiyo, zote zinatoka huko kwao. Lakini naona kuishi na hawa watu ni shida sana.
Sisi bado tunaumia na tunaona tunaumizwa na jirani kidogo, hatusikii vizuri pia. So naomba hayo maneno iweze kutatuliwa. Hawa vijana unaona hayo pikipiki ni karibu 100 na kitu na gari ni karibu zaidi ya 10. Na saa hii hata hakuna, ukiangalia saa hii hakuna pikipiki mtu hawezi enda freely venye anajisikia. Hata ukienda lazima upenye uingie tu urudi. Anytime unashikwa. Sasa hiyo yote si mzuri. Na wao wanaingia kwetu, wanafanya kazi vizuri, hatusumbuani. Wanatuprovide na kila kitu hadi hata hawkers ambaye hii town yote ukiangalia ni wako wengi, lakini sisi hatufaidiki kwao.
Mtazamaji, wakulima wa samaki katika kaunti ya Migori wamenufaika na programu ya simu itakayowawezesha kuboresha ufugaji wa samaki na kuongeza uzalishaji wa mapato hayo. Programu hiyo inayojulikana kama Aquanetics itawawezesha wakulima kuweka na kufuatilia rekodi zote za kilimo hicho cha samaki kama vile joto la maji, ratiba ya lishe na kadhalika. Meneja wa ufundi katika shirika la Bayrice Farm Robert Ninsima ambao ni ndio wazinduzi wa programu hiyo, anasema lengo la kuboresha kilimo cha samaki kwa wafugaji wote nchini ndilo ambalo wamelizamia.
Trace how you have been performing from the past. It can give you the projection where you're heading to. It can allow you edit the information. It can allow you add more information, add more cages and ponds or what. You can easily access it wherever you are.
Give us a very good app which we can use by monitoring our fish cages, whether you are abroad in Europe, America, UK, or wherever you are. It is not a must that you have to be near your fish cage. So the app, Aquantex app, which they have given us, provided us with a very much and wide knowledge of how we can control our fish cage.
Mtazamaji, tutoke Migori tuelekee kaunti ya Garissa, na ni kwamba gavana wa kaunti hiyo ya Garissa Nathif Jama amewataka wahisani wa kibinafsi kujitokeza na kushirikiana na kaunti hiyo katika kujenga vituo vya umma vya huduma za afya katika kuboresha maisha ya wakazi hao. Jama alizungumza hapo jana katika hafla ya kuzindua kituo kipya cha afya cha Emirates Hospital, kituo alichodai kuwa kitapiga jeki sekta ya afya katika kaunti hiyo. Eneo la Bula Takwa viungani mwa kaunti hiyo limekuwa likipitia hali ngumu ya afya, huku wakazi wakitaabika katika kusaka huduma hiyo adimu.
Marka I'm now launching officially, si eti kwamba sisi tuko na Garissa General Hospital ama tuko na facilities za serikali ati mbona tuwa launch ama tuwafungua ama tuwapongeza hospitali za private. Si hivyo. We need these hospitals kwa ajili ya kucomplement our other activities at the county level. We need these private hospitals ili tusaidie to reduce our mortality rates, particularly kwa sababu vile unavyojua sasa hivi Garissa County is among the highest in the country in terms of mother mortality rates and mother child mortality rates. Kwa hivyo hii mradi kama huu wa leo ambao tuliona hapa, kuna facility mrembo sana.
Na mtazamaji, tunakamilisha awamu ya kwanza ya taarifa. Tutakuwa na awamu ya pili ya kuingia kwenye masuala ya michezo, ambapo tutakuwa tunakufahamisha mengi kadri muda unavyozidi kusonga. Kwa sasa tupate kitambulisho. Na mtazamaji, sasa moja kwa moja tuangazie taarifa za michezo, na siko peke yangu studioni, niko naye mchezaji ama ukipenda mwanahabari wa masuala ya michezo Duncan Mutua. Duncan, habari za sasa, kwa semaje studio ya pili?
Habari zangu njema Onsare, sijui zako zikoje. Katika meza ya michezo nitakuwa nakueleza timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 kila upande imejiandaa vipi. Nitakuwa nakueleza pia kina dada wa raga ama timu ya taifa ya kina dada ya raga inajiandaa pia vipi, na pia tutakuwa naelekea ugaibuni. Kando na kueleza tu matokeo ya mpira wa vikapu nchini, tutakuwa naelekea ugaibuni nikueleze kuwa United ilifanyaje, Liverpool ilifanywaje, na pia Man City wanazidi kuandikisha matokeo mazuri. Nitakuwa nazungumzia hayo. Sijui hali yako ikoje?
Sawa. Duncan, niko mzima. Sasa tuanze hatua kwa hatua. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 kila upande inaendelea kujitayarisha ili kushiriki katika kombe la Rampage. Nao Lionesses pia wanajiandaa. Tuzungumzie haya, ni yepi tunatarajia?
Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 ambayo ni Simbas wanazidi kujitayarisha. Kumbuka watakuwa wanaelekea mjini Dubai ifikapo kushiriki katika mechi ambayo michuano ya Rampage, ambayo mshindi wa mechi ile atakuwa anaelekea katika ama mshindi wa mechi ile atakuwa anaelekea mjini Paris mwaka 2023 kushiriki katika kombe la dunia. Kumbuka Kenya ambayo ni Shujaa ama Simbas waliweza kupoteza mechi ambayo wangefuzu moja kwa moja kuelekea katika mashindano yale ya kombe la dunia. Kwa hivyo katika tu ile kutafuta mshindi watakuwa wanachuana na Portugal, watakuwa wanachuana na Marekani, na pia watakuwa wanachuana na Hong Kong, na hapo watakuwa wanasafiri katika tarehe 1 kuelekea mjini Dubai, lakini watakuwa wanakosa huduma za wachezaji mahiri, wachezaji ambao wanatambulika zaidi kama vile Dominic Colson, Antri Matoka, John Kubo. John Kubo kumbuka alikuwa katika mazoezi lakini akaweza kupata jeraha la mkono, na pia watakuwa wanakosa huduma zake Collins Injera. Katika tu kina dada ambao ni Lionesses watakuwa wanaelekea ama wameshaelekea leo, na sababu kesho watakuwa wanashiriki katika mashindano ama kombe la Kampala Challenge ambapo watakuwa wanachuana na Uganda na pia watakuwa wanachuana na Zambia. Kumbuka mechi zile kama Kenya itaweza kufuzu katika kundi lile ambao ni kundi B, basi watakuwa wanaelekea katika ile draw ya kucheza kutafuta nani ambaye atakuwa anaelekea katika mashindano ya kombe la dunia ya raga ya kina dada ya upande raga ya wachezaji 7 ya kina dada.
Asante sana Duncan. Tuangazie masuala mengine, ni kwamba tueleze matokeo ya ligi kuu ya mpira wa vikapu nchini na ni kipi tunatarajia kutoka kwa Kisumu Ladybuck.
Ambao hivi sasa wako na maombi mbalimbali.
Katika matokeo tu nikueleze tu matokeo katika matokeo ya ligi kuu ya mpira wa vikapu ni kuwa Strathmore iliandikisha ushindi wa alama 74-66 dhidi ya Coastal Kings. Op ikaweza kupigwa kwa alama 32-72 dhidi ya Moistures, na JKUAT Strikers ikaandikisha ushindi wa 65-52 dhidi ya Neo. Sasa katika mechi ya kinadada tu ambapo Equity iliweza kuandikisha ushindi mkubwa zaidi kwa kuicharaza Kisumu Ladies Bucks alama 95-37, na katika tu ile mechi tuliweza kusikia tu mwanadada mmoja ambaye ni nahodha wa ile timu ya Kisumu Lady Bucks akiweza kueleza tu zile shida ambazo wamekuwa wakipitia kama timu ya kaunti, timu ambayo inaweza kuwakilisha kaunti. Lakini nisije tu nikaandika na mate na tunao wino, basi tuweze kumsikiza nahodha wa timu ile ambaye ni Jacinta akitueleza tu mashida ambazo amekuwa akipitia na ombi lake kuu kwa serikali ya kaunti ya Kisumu.
Now, yes, yet we represent our own county, Kisumu County. We don't have a ground since because the sport ground has been closed for quite a while, almost 2 years. So we don't have a specific training ground. That is a challenge to us ladies. And our team consists of people who are willing to play. That's why we have people who can travel, make the time to travel for such matches. But you see, when you don't have motivation, we don't have a ground to play, we don't have people supporting us, it is very hard for us ladies, mostly, yes. I would like to put my team out there to people who can help us in Kisumu County, and especially the government. Our governor, please open for us the sport ground. Just open for us the sport ground. That is the first thing we want. Open us for us the sport ground to train. We only want a training ground. And sport ground is very well situated. Yes, it is very strategic for everyone. After work, we can go there and train. Without the sport ground, we are doomed to fail. Yes.
Duncan, tumeweza kuona shughuli nzima ambayo inafanyika. Labda hivi sasa, hebu tupatie matokeo ya ligi ya handiboli nchini.
Katika matokeo tu ya ligi ya handiboli ni kuwa chuo kikuu cha Kenyatta kiliweza kucharazwa kwa mabao 22-26 dhidi ya Ulinzi, na mechi ambayo ilikuwa inafuata ni NCPD ambayo iliweza kushinda alama 41-10 dhidi ya Spartan. Nairobi Waters ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya mpira wa handiboli ya upande wa kinadada ikaandikisha ushindi wa alama 33-13 dhidi ya timu ya chuo kikuu cha Kenyatta ambao ni upande wa kinadada. GSU upande wa wanaume GSU ikaandikisha ushindi wa mabao 40-23 dhidi ya Inspired. Na katika tu nikueleze, baada ya ushindi ule ama baada ya mechi za weekend hiyo kukamilika, NCPD inaongoza jedwali kwa alama 26 ikifuatwa na Ulinzi, na Black Mamba inafunga nafasi 20, nafasi ya tatu na alama 20. Upande wa kinadada tu katika jedwali ya kinadada ligi ya mpira wa mikono ambayo ni handiboli, Nairobi Waters inaongoza jedwali na alama 22, Ulinzi inakuja nafasi ya pili na alama 20, na NCPD inafunga nafasi tatu.